Mwanaume una nini? Eh? Ninaongea na wewe afu unaondoka. Unaondoka kwa sababu gani? Haya maisha tutaishi mpaka lini? Eh? Yaani mimi naongea unaona kama chizi kama mwehu. Unaenda wapi na kati mimi naongea kuhusu kutetea hapa hii ndoa? Unashindwa kutimiza majukumu yako ndani kama mwanaume, wewe unatoka nje. Una maana gani ya kutoka nje?
Kwani wewe mwanamke una matatizo gani? Unataka nikufanye kitu gani unielewe? Unatoka nje unapiga faida, unawapa watu faida za nini? Unapiga piga kelele. Kwani wewe chizi mpaka upige piga kelele?
Hiyo faida umeitaka mwenyewe, yani hiyo barua unataka watu waisome, wewe ndio umeitaka. Ungekaa huko ndani tukayamaliza huko ndani, nani angejua? Kwa sababu umeamua watu yazagaze, basi na yazagaza watu wajue. Unashindwa kutimiza majukumu. Niache huko. Halo. Nipo. Una shilingi ngapi? Nakuja.
Unaenda wapi? Wewe.
Kutimiza majukumu.
Kuna vitu vingi sana katika maisha vinaendelea na tunashindwaga kuvielewa. Unajua yule jamaa alizingua sana pale.
Unajua watu wengine wanapenda sana kuongea kuliko kufuata maelekezo.
Hivi wewe umeosha vyombo kweli?
Lakini Zai, si ungeacha tumalize mazungumzo na rafiki yangu alafu ningefanya hivyo vitu unavyovitaka. Hebu pita nenda ndani basi.
Huyo mgeni ni nini? Yaani mgeni na vyombo vyangu vinahusiana nini? Eh? Yaani ungekuwa umetoa hivyo vyombo unaviosha na huyo mgeni wako anakusaidia kusuuza hivyo vyombo hapo, singekuwa mmemaliza? Yaani mimi mgeni na ratiba zangu zinahusiana vipi?
Lakini wewe umerudi tu, ungepita na shughuli zako. Kwani lazima kila siku hii nyumba tugombane mama? Hebu pita fanya mambo yako. Hebu niache mimi na maisha yangu basi.
Yaani naingiaje ndani? Mimi nachotaka kazi zangu zifanyike. Hapo umekaa, ungekuwa umeshaosha vyombo, ungekuwa umeshafanya usafi hapa nje, ungekuwa umeshafanya usafi huko ndani na kupika, ungekuwa umeshapika mmekaa. He? Yaani mgeni anatoka huko alipotoka anakuja kuniharibia ratiba zangu kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Mimi nataka vyombo vyangu visafishwe.
Nitakuja nikuzingue, pita.
Subutu. Yaani ninaingia ndani, nikitoka nataka vyombo vyangu vio vimesafishwa. Nisije nikaendelea kutoa mengine hapa nikampa faida huyo akapata pale ya kusema.
Wewe utakuwa na bifu na mimi.
Leo special. Kwako mara nane. Cheza kama naye. Lakini mume wangu, kuna kitu nataka tujadili hapa. Hivi kwa nini usije ukamsaidia rafiki yako? Mimi naamini shemeji Mfulu atakuwa amerogwa. Ile sio akili yake. Kulingana na mambo anayoyafanya mke wake, kwa mwanaume mwingine hawezi kustahimili tu hivyo akawa amekaa kimya kama alivyokaa shemeji yangu. Msaidie.
Katika kitu ambacho utakuwa unakosea ni kuanza kufuatilia mahusiano ya watu. Mke wangu, ni bora kamkuta mtu kajenga nyumba kakosea ukamkosoa, kavaa nguo mbaya ukamkosoa, lakini sio mapenzi. Utatoka na kimdudurawama. Mapenzi hayashauriwi. Kumbuka wewe uko nje ya mchezo, wao wako ndani ya mchezo. Yeye anajua zaidi ya wewe.
Sawa, najua hairuhusiwi kuingilia mapenzi ya watu, hairuhusiwi kuingilia familia za watu wanaishije, lakini hapana. Mimi kwa hili nakuomba tu, fanya mpango, msaidie rafiki yako. Yule ni rafiki yako. Hivyo unaona mambo anayofanya mke wake. Kuna mtu ambaye ana ujasiri wa kuweza kuyafanya anayofanya yule dada? Eh? Hamheshimu mumewe. Mume wake maskini ya Mungu ni mpole, baba wa watu mtaratibu, mwanamke alojaliwa sasa. Astaghfirullah. Mwanamke ni malaya, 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 malaya kusha kazi.
Hivi wewe unakosa muda wa kunifuatilia mimi mumeo, wa kujua nataka nini muda gani, unaanza kufuatilia ndoa za watu. Za nini mama? Utatoka na malawama huko. Wale utawakosoa leo, wakilala usiku wakiamka asubuhi wewe ndio mbaya. Wewe mambo ya watu weka mbali. Mapenzi hayashauriwi.
Mume wangu hata kama bwana, huku tunacheza hata kama bwana. Kwanza umelamba hizo saba.
Mshalama ndio.
Hivi unajua haya mambo yote umesababisha wewe? Ni laiti ungekuwa mwanaume mwenye kujielewa na kujua majukumu yako, tusingefikia yote haya. Yaani mimi nisingetoka nianze kufanya majukumu ambayo unatakiwa uyafanye wewe. Sijui hata niseme nini we baba. Nimechoka, lakini najitahidi kila siku kupambana. Kila siku napambania huku. Na nafanya mambo ambayo hata hayastahiki huko mtaani. Yote kwa sababu yako wewe. Ungejielewa basi. Ungenipunguzia hata hilo gubu la makelele humu ndani. Mimi niendelee kufanya mambo yangu. Nikusaidie wewe, mwanakujia mavi, mwanakujia ntinyo. Shughuli ambazo umezishindwa.
Sometimes unatakiwa utengeneze heshima japo kidogo. Kwa sababu nimetoa mahari yangu kwako. Nimetoa pesa isiyopungua takriban 800,000.
Si hela ndogo kama unavyofikiria. Wewe ni mke wangu. Kwa natamani utengeneze heshima yangu kama mume kwako na sio vinginevyo. Tafadhali nakuomba.
Ndoa hiyo basi haikamiliki bila wewe kufanya hiyo adhima ya ndoa ikajulikana ndoa. Alafu unasema pesa, pesa. Pesa ni nini labda? Wewe kama mwanaume na ngai unajiona mwanaume umesimama unanifundisha mimi kuhusu ndoa, nizungumzie ndoa. Wewe umefanya lipi kwenye ndoa? Umefanya lipi? Si ushukuru basi. Hata nimekupa hiyo stara wewe ya kukuita mume, ukaonekana mume ukipita huko basi watu Mfuru mke wake hivi na hivi. Si ushukuru nimekupata hiyo stara mimi. Wanajua napitia mangapi humu ndani. Eh? We kaka, hivi unakuwa unatafakari maneno yako unayoongea au matatizo yote umeanzisha wewe? Yaani utazunguka mbuyu we. Shida ni wewe. Ungefanya hicho hicho ambacho kinatakiwa kifanyike, basi baba mimi ningetulia humu ndani. Lakini kama uwezi, siwezi kukaa kutulia kamwe, na haitoka kutokea. Haito.
Unajua unanivunjia heshima mama. Unajua nimejitengeneza kwa muda gani mpaka kufikia hapa nilipo? Hebu kuwa na stara kama mtoto wa kike, japo kwa nusu saa tu unapokuwa na mimi. Usiwe unaropoka ropoka, usiwe unaboboja boboja, na uwezo wa kufanya kitu chochote. Kumbuka.
Asa uvumilivu wenyewe si ndio kuishi kwenye ndoa ya mchongo. Hichi chote ninachokifanya bado ni hisani. Yaani bado ni hisani sana, mshukuru Mungu. Maana nikichoka hujui kitafuata nini. Mimi acha niendelee huko niendelee kutafuta pesa huko kwa wanaume wengine. Unaweza timiza dhima ya ndoa, tukae chini tuongee. Sio sasa kukaa kuendelea kuongea pumbavu na wewe.
Zai, bwana, nimefurahia show. We mtoto unajua bwana. Ma umedanda hapa, umedanda hapa, umegusa hapa. Ah, yaani katika mademu wangu wote ambao nishai kutoka nao, we nakupa namba moja.
Yaani mimi pesa ndio nazungumza. Yaani wewe ukitoa pesa yako unafanya kile kinachoendana na pesa yako. Ukitaka mambo mazuri zaidi unakuwa unaongeza pesa. Ukiona pesa yako nipigie simu nakuja chap.
Sawa, hata kama pesa, lakini mara moja moja Zai unakuwa romantiki. Sasa kila siku we una sukari mama.
Ha? Yaani kwa hiyo 20,000 ndio unataka nikae na wewe miezi mitatu? Unataka na wewe ndio niwe mke wako? Au unataka niende na wewe mwezi mzima? Sio kweli. Yaani mimi ninachotaka pesa. Usiponilipa vita, ukinipa hela kidogo ndo hivyo. Yaani sitaki masuala bla bla. Mimi nataka pesa. Tafuta pesa yako niite tuzungumze. Huyo ndo Zai. Zai sio mke wa mtu kusema sijui mpenzi wa mtu sio miezi mingapi. Pesa.
Sawa, pesa natoa, eh? Pesa natoa, lakini siku moja moja naye hata unaniigizia. We kila siku tu mkali mkali na nini, ila unajua kiukweli Zai.
Mimi nataka pesa. Nisikilize vizuri Kipara. Mimi nataka pesa. Sitaki longolongo. Nipigie simu ukiwa na hela nakuja.
Samahani sana kama nitakuwa nakukosea, ila nia yangu ni njema kwako. Shemeji, kwenye maisha kuna vitu ukiamua kuvifanya ina maana umemaliza mambo yako. Lakini kama hujamaliza mambo yako, ni heri usingefanya ambacho umeamua kukifanya. Na maanisha usingeingia kwenye ndoa kama ukiamini hujamaliza baadhi ya mambo yako. Kwa sababu neno ndoa ni kitu kingine. Ni heshima baina yako wewe na mwenza. Ukifanya ujinga unamwaibisha mwenzio. Mwenzio akifanya ujinga anakuaibisha wewe. Kwa nini usitulie shemeji yangu?
Hivi unaweza kuacha kuzunguka kunapozunguka kwenda kwenye point, maana nimeshachoka.
Kwenda kwenye pointi sio tatizo. Ila nakujua shemeji yangu, una majibu ya kumuogesha mtu na mimi sipendi tujibizane hivyo, ndio maana nikakuanzia mbali kidogo. Shemeji, kuna sehemu nilikukuta umesimama na kijana mmoja hivi. Mnamwagiana makopa kopa yenu, masifa sifa yenu. Shemeji, kile kitendo sio kizuri. Kwa sababu mimi ni shemeji yako na nimesikia mwanzo mwisho. Sawa, naweza nikaweka kifuani. Lakini je, kama eneo ile kungekuwa na mtu mwingine naye kasikia, unahisi anaweza kaweka kifuani kama mimi?
Kifuani tena.
Ungekuwa unajua kuyatunza hayo maneno kifuani ungenyamaza, hata usingetupotezea muda mimi kuja hapa na kuanza kunihubiria. Alafu wewe ni lini mtaacha kunifuatilia mimi? Ni lini mtafanya shughuli zenu mkaacha kunisakala? Eh? Ni lini mtafanya mambo yenu? Alafu mimi sijui unapiga kelele za nini au unanitaka? Kama unanitaka unaniambia tunaondoka zetu sasa kuliko kupoteza huu muda tunaopoteza hapa.
Huko nakofikia ni mbali sana. Sisi mbona bado tunaheshimiana sana? Mimi nikutake wewe tena? Mimi Mfuru ni rafiki yangu, mbali na urafiki ni kaka yangu. Siwezi nikafanya ujinga kama wewe unaofikiria wewe. Mimi nakwambia hivi kwa sababu nakupenda na nampenda kakaangu. Kwa nini unamwaibisha? Kwa nini usibadilike? Nini mwisho haya yote?
Heshima. Unaizungumzia heshima. Heshima ungeacha kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Unajikuta kibaba mwenyewe kimepanda hewani, minyusi imekusimama kama Shomari Kapombe.
Yaani kwa harufu ambayo nilisikia mtoka Katagogo. Uko vizuri. Yaani kwanza kinanukia. Unakula mchicha nini wewe? Kama kinanukia mboga za majani mtupu yani. Okay, tuacha nayo. Nani bwana Jimbika yupo?
Gembeka hayupo, ametoka.
Ametoka. Sasa Chumi, bwana nimesikia nyepesi nyepesi kwamba wewe na mume wako Jimbika hakuna connection nzuri. Kuna choni. Kuna tatizo gani?
Hivi wewe Kadebe, alokuambia mimi na mume wangu tumegombana ni nani?
Chumi, Chumi.
Sasa naomba unisikilize. Tena nisikilize kwa makini na uweke akilini. Mimi na mume wangu hatujawahi kugombana na hatutokuja kugombana abadani aslani, hata dunia ipinduke.
Chumi, Chumi, Chumi. Unajua dunia hii bwana nyepesi sana, afu ndogo sana. Hata ufiche cha uvunguni watu wanakibinua kitanda nao wanakiona, au sio bwana? Mimi ndo mzee wa nyepesi nyepesi, mzee wa figisu figisu, au sio? Hakuna kitu ambacho kinachonipita. Na mtu hakunyimi tonge, itakunyima tonge, anakunyima tonge, lakini maji anakupa unakunywa. Sio, umenielewa vizuri? Kwamba wewe unaficha, lakini watu najua nini ambacho kinachoendelea kati ya wewe na mume wako Jimbika. Mbona sura yako inaonekana kabisa kama inaashiria kuna kitu kinachoendelea. Wewe unaficha au sio? Okay, sawa sawa, tuachane hayo. Unamjua Mfuru?
Mfuru namfahamu shemeji yangu.
Ndio. Sasa nimesikia bwana Mfuru na mke wake hakuna kitu, yani kuna kitu kinachoendelea. Yaani Mfuru na mke wake chanya na hasi hazigusani. Kuna ukweli wowote? Hebu nipatie basi. Chumi.
Sasa we Kadebe, habari za Mfuru na mke wake unakuja kuniuliza mimi. Kwa nini usiende kuwauliza wenyewe? Ha?
Wewe si ndio jirani yao bwana, upo karibu, lazima upate figisu figisu ndogo ndogo. Alafu kingine, kuna siku na hapa nilipita nikashuhudia mko mnazungumza na wewe na mume wako Jimbika, kwa hiyo nikajua moja kwa moja haya mambo najua, na ndio maana najiamini kukuuliza.
Kadebe, mbona wewe mwanaume ni mbea sana wewe? Mbona ni mfukunyuku we baba? Hivi utaacha lini hiyo tabia yako ya umbea? Ukitaka kujua masuala ya Mfuru na mke wake, naomba uwafuate, usiniulize mimi. Sijui chochote, niulize mimi kuhusu mume wangu. Kadebe, utakuja kufa mdomo wazi we baba wewe. Hivi kwanza yanakuhusu nini wewe?
Nani wa kuniua? Mimi hakuna wa kunitisha katika hii dunia wewe. Mimi mafia mafia kwelikweli. Atakayeniua ni kaka mdomo wazi nani? Nani mwenye jeuri hiyo? Hakuna, hakuna. Wewe nitazame vipi mimi?
Yaani unakoelekea utakuja kuolewa.
Mimi kuolewa nishaolewa. Mimi nishaolewa na bwana. Eti na bwana, na mke wangu mimi kanioa kaniweka ndani. Si umenielewa vizuri? Alafu usinichanganye bwana. Hebu niache kwanza ngoja.
Ha. Sasa uko unaenda wapi?
Wewe. Nishanganyikiwa. Umekula nini wewe? Mbona kitu nilichokiona huku ulichokikata? Mbona kifanana na cheusi? Yaani ngoma nyeusi. Imekuwaje? Mbona uendani nacho? Kumbe wanawake wazuri, kumbe kuna vingine mnavificha, vina siri. Nenda wapi? Ngoja niache.
Yaani baba utakuja kufa mdomo wazi wewe.
Afadhali nimekuona. Wewe dada, sema na mume wako aache kufuatilia mambo yasiyomhusu.
Si unaelewa we dada? Ukifika nyumbani kwako ongea na mume wako akome kufuatilia mambo yasiyomuhusu.
Bibi pumu. Tena pumu. Ukapumulia chooni na nzi wa kung'ong'a. Tambua unayemzungumzia hapa ni mume wangu. Yule ni mume na sio kahaba kama makahaba wenzio.
We koma we. Kaba? Yaani angekuwa mtulivu kama unavyosema. Maana hata hicho cheo cha kaba naona kama umempandisha cheo. Yaani angekuwa mtulivu huyo mume angetulia nyumbani kwako. Asingekuwa anatoka anakuja kwenye nyumba za watu. Asubuhi yuko kwangu, mchana yuko kwangu mpaka jioni. Anataka nini? Anataka nisaidie matumizi? Anataka nisaidie huduma? Au anataka nini? Sema na mumeo bibi. Sema naye tena, sema naye haswa.
Narudia tena, naomba ukome. Kama mume wako anatafuta bahasha, sema nimpe mume wangu. Mume wangu mimi ni rijali bwana.
Mbona lijali? Huyo mumeo lijali eh. Basi kama unajua lijali na wewe ndio mwanamke ambaye ndio unaweza kutuliza hizo ndoa. Huyo mumeo ungemtuliza. Bibi wewe ungemtuliza ache kupuyanga. Maana kuna vitu utakuwa na vimisi, ndio maana anapata muda kwenda kuzunguka. Rudi mama unyagoni ukachezwe tena ili uweze kumtuliza mumeo ndani.
Unatafuta nini mimi wewe? Naomba ukome. Dada, usinitibue. Kama wewe una kichaa, mwenzio mimi nimezaliwa nacho. Nimezaliwa nacho toka tumboni kwa mamangu. Naomba koma. Hivi unanijua vizuri mimi wewe? Unanijua vizuri mimi nakuuliza? Tafadhali jiheshimu. Naomba uniheshimu.
Mimi nimeshasema, nimemaliza.
Nakuheshimu.
Cha muhimu kaa na mumeo, sema naye.
Nimemaliza eh? Sasa nakwambiaje? Moto uliowasha mtakacho kuja kukufanya mwanamke.
Mfulu! Mfulu, mwanaume hutakiwi kulala ndani. Mwanaume unatakiwa uende ukahangaike. Yaani kila siku unawekwa ndani tu kama kikaango. Shemeji. Shemeji, nakuona umetulia umenuna. Mfulu yuko wapi? Usiniangalie. Unajua wewe kuna vitu umevikosa shemeji. Ungenipa haya mambo mimi ningeyatumia vizuri. Hebu tuachane na hayo bwana. Naona kuna ubuyu upo lakini hutaki kunipa. Nipe ni umumunye shemeji. Unajua mtaani huku tunasikia mambo mengi sana. Oh, mwanamke wa Mfulu kamweka mume wake kwenye kichupa, mara si kwenye sahani, si kwenye birika. Nini kinachoendelea shemeji?
Hivi we Kadebe, utaacha lini uombea ukatafuta kazi ya kufanya?
Naam.
Kutwa unazurura na maumbea, kutwa unazurura mtaani na maumbea. Tafuta kazi ya kufanya angalau sio ukabakwa wewe.
Mimi kubakwa nishazoea. Mimi kubakwa ndo kazi yangu. Au unataka utafutie bwana? Nitafutie mume. Mimi niko tayari kwa lolote, nimeshajitolea. Alafu na swala umbea. Mimi umbea ni kama chakula changu.
Unanipotezea muda wangu mimi.
Mimi mume wako yuko wapi?
Dunga, imekuwa heri kukutana na wewe hapa. Nijaribu tu kukushauri kwa muda mchache sana. Brother, hakuna kidonda kinachouma katika hii dunia kama mapenzi. Mapenzi yanauma. Alafu mapenzi ni kidonda ambacho hakiwezi kuvumilika. Ni ngumu kusahau kwa muda mfupi. Acha kutembea na mwanamke wangu. Na sio mwanamke wangu tu. Acha kutembea na mke wangu. Yule ni mke brother. Nimetoa mahari. Nimepambana kadri ninavyoweza kuhakikisha nampata yule mwanamke. Nimetoa mahari, nimepiga goti kama Muislamu kuitaka ndoa tu. Lakini pia wewe ni kijana mzuri sana na kijana shababi sana. Unaweza ukatafuta wanawake wengine ukaoa kuliko mke wangu brother. Mke anauma Dunga. Alafu mbaya zaidi, hamjaona kufanyia mambo yenu yote, unakuja kufanyia mtaani hapa hapa. Kwani mimi kosa langu kubwa nilokufanya ni nini mpaka unilipe hayo unayonilipa sasa hivi? Brother, kumbuka nina uwezo wa kukufanya chochote kwa sababu yule ni mke wangu na nina cheti cha ndoa. Na familia yangu na familia yake inafahamiana. Serikali pia inatambua. Kaa mbali na mke wangu brother.
Mfuru, nisikilize brother. We hauna mke, haujaoa mke. We umeoa Azam TV. Kwa hiyo brother, hacha tuburudike.
Dunga, nakuheshimu. Mimi sijaoa Azam TV brother. Nakuheshimu, usijaribu kuivunja heshima yangu kwako. Unanitembea na mke wangu alafu bado unajaribu kunidhalilisha.
Bro, hata kama uoni usikii, wewe umeoa mke. Mimi natumia pesa yangu. Sawa bwana, sitembei na mke wako, natumia pesa yangu. Naburudika kwake kwa kulipa. Sawa bwana. Kwa hiyo nisikilize kitu kimoja.
Alafu kitu kingine, zungumza na mke wako, usiongee na mimi. Mimi kwa mke wako natumia pesa. Sawa? Ananipa burudani, mimi nalipa. Sawa? Ongea na mke wako, usiongee na mimi. Acha niburudike.
Bwana Mfuru, yaani afadhali nimekuona ndugu yangu. Leo nitanenepa. Ndugu yangu, unajua ndugu yangu siku hizi huonekane kitaani, huonekane kijiweni. Yaani ni kama nimekubahatisha vile nimekuona. Sasa lazima nimalize dukuduku langu ambalo linalonisumbua. Kwa hiyo tuachane nayo ndugu yangu. Vipi? Kwema lakini naona unanawiri tu, unaona kitumbo kinatoka.
Kadebe, unaweza kuongea kwenye pointi tafadhali?
Ndio. Ndio unaenda kwenye point, umeniwahi sana. Yaani kama umedandia gari kwa mbele. Okay, of course, yes. Ah, Bwana Mfuru, wewe ni ndugu yangu sana. Kitambo, au sio bwana? Chako changu na changu changu mwenyewe kama unavyojua. Lakini kuna kitu kinanisibu, kinaniumiza akili Bwana Mfuru. Hivi Mfuru, wewe unaishi vipi maisha yako na mke wako ndani kwako? Inakuwaje hapo?
Ngoja nijaribu kukushauri kitu kimoja Kadebe. Matatizo yangu na familia yangu wewe haikuhusu, wala hahitaji kumtangazia umma kila mtu ajue.
Ndio. Ndio.
Haya ni matatizo yangu ya familia yangu. Kwa hiyo wewe usitafute namna yoyote ya kufata yasiyokuhusu.
Ndio. Ah, we, inanihusu bwana, na ndio maana nimekuuliza. Yaani jambo lisingenihusu wala nisingekuuliza nikupoteza muda wangu. Wewe mwana mwenzangu bwana, siwezi nikakuona unapotea na watu wanakuzungumzia vibaya. Mimi nakupenda, nina uchungu japo sina mimba, au sio bwana? Ila lazima nitaongea ukweli kwa kile ambacho ninachokiona. Inaonekana wewe na mke wako hakuna vitu ambavyo vinavyoendelea vizuri ndani kwenu, eh? Yaani kuna mambo ambayo sio mazuri, yani sitofahamu. Hebu tuelezane, kuna nini wewe na mkeo ndani ya nyumba?
Ingekuwa bora ukatafuta kitu cha kufanya, kwa sababu wewe ni mtoto wa kiume. Alafu kwa mitendo na tabia hiyo wala uendani.
Ah, wewe. Hivi ndio kazi yangu bwana. Ndio inaweka mjini. Nikupe tu taarifa tu ndugu yangu. Nitakufuatilia hadi kunako.
We Zai. Zai. Wewe, we Zai wewe. We Zai wewe. Wewe si umeolewa wewe? Mbona unamdhalilisha mume wako we dada?
Nimemdhalilisha tena.
Wewe ni mke wa mtu Zai. Haupaswi kufanya unayoyafanya. Wewe sio kumdhalilisha mume wako. Mbona mume wako ni mtulivu Zai, kwa nini unafanya hivyo lakini? Eh? Kakukosea nini yule baba Zai? Amekukosea nini mmeo?
Yaani sijui hata niwaambiaje. Watu mnapenda kunikalia kwenye koo. Nikipita huku Zai ndoa. Zai kafanya hivi. Hiyo ndoa mnataka mimi niifanyeje? Niambieni, hiyo ndoa nataka nimbebe huyo mwanaume mgongoni, niwe natembea naye hivi barabarani ili mjue ndo nina ndoa? Au nimweke wapi? Nimweke kichwani? Mbona ndoa kama imekuwa utumwa? Kwa nini kila ninachokifanya huku nini nini? Nikikutana na mume wako ananiswaki, nikikutana na wewe unaniswaki. Shida ni nini? Okay, sawa. Mnataka mje mnionyeshe nyumbani kwangu? Jibebe wewe, mume wako, fungasheni vitu vyenu, njooni nyumbani kwangu. Si mnaona ndoa eh? Mnaona ndoa la? Njoni tuolewe wote ili mnisaidie majukumu mimi ambayo siyawezi, ili nikitoka niwe na amani, ili nisifuatiliwe. Nimechoka jamani, mna nini? Mniache nifanye mambo yangu, niacheni jamani. Ni nini?
Zai, hebu muogope Mungu we dada. Kwanza maneno unayozungumza unajua ni makali sana. Yaani mimi na mume wangu tuje kuolewa kwa mumeo. Hivyo dada unajisikia kweli? Mimi nazungumza kwa faida yako Zai. Zai, mumeo unamdhalilisha. Zai, jirekebishe. Hivyo we Zai, wakwenda kununua pitu. Mke wa mtu unaenda kununua pitu Zai, zinakusaidia nini?
Kumbe ni aka kadude. Yaani unanipigia kelele, una nini? Nikajua labda tayari nimeshalibeba li mwanaume la mtu tena. Nimepata kesi. Nikajua labda umeitwa na kijana, nenda kanitia yule dada na muhitaji niruke naye Kimasai. Kumbe pitu. Pitu dada. Hii pitu mimi nimenunua kwa ajili ya dawa ya kichwa. Naumwa kichwa, niache.
Ah, we Zai, wewe dada muogope Mungu, eti unaumwa kichwa umenunua pitu. Makubwa mimi sijawahi kuyaona. Ha! We dada.
Zai mama. Zai, mbona una sukari asubuhi?
Ah, niache bwana na wewe. Sema unasemaje?
Okay, anyway, sitaki tulumbane. Kilichonifanya nikusimamishe Zai, mumeo ananituhumu mimi natembea na wewe. Hivyo basi, naomba uongee na mumeo. Sipendi anifuatilie.
Sikia nikwambie kipala, wewe unatembea na mimi?
Wewe unatembea na mimi? Mimi na wewe hatuna mahusiano yoyote. Mimi na wewe tupo kibiashara. Una pesa yako na mimi namaliza mambo yangu. Swala la kusema eti unajiwekea akilini mwako kwa mimi na wewe tunatembea, sio kweli kaka.
Wewe si hatuna mapenzi.
Mahusiano yapi? Hatuna mahusiano. Wewe una hela nitafute zai nije tumalizane. Lakini sina mahusiano na wewe. Ka, umaskini mbaya jamani.
Ila Mfuru hivi hakukosa wanawake wote mpaka aje kuoa wewe?
Wewe koma wewe, wewe umeoa. Wewe una ndoa mpaka unasema mambo ya Mfuru si nini nini. Wewe na yeye hamna tofauti yoyote. Kwa dhambi unazozifanya sijui hiyo ndoa utakuja kuipata lini.
Oh, shemu huyo. Karibu. Karibu shemeji yangu. Ngoja nikuchukulie kiti.
Shemeji mimi sikai bana.
Ah, jamani shemu. Angalau kidogo utie baraka. Sawa?
Yeah.
Haya. Shemeji yangu karibu, angalau utie baraka kidogo. Karibu kae hapo. Tie baraka bwana. Unataka kuondoka pasipo kukaa kweli jamani, hata kunitilia baraka kidogo.
Shemeji, nilikuja kumuulizia Bwana Jimbika kama yupo, kwa sababu kuna mazungumzo tulizungumza, kuna sehemu tulitakiwa twende, lakini nikahisi umembana.
Ah, huyu bwana Shem kwa kweli ametoka. Kuna mahali ameelekea, kuna mambo yake fulani hivi amefuatilia. Kwa hiyo katoka asubuhi sana. Lakini shemeji, hivi huyu mkeo umempendea nini hasa? Mke wako anakudhalilisha sana Shem. Mke wako anafanya mambo mabaya sana. Lakini wewe shemeji yangu uko kimya. Shemeji yangu mwenyewe mpole, hunaga makuu. Lakini mambo anayofanya mke wako Shem, lakini huchukui hatua yoyote. Kwa nini lakini shemeji yangu?
Shemeji, tafadhali unaweza ukazungumza mada nyingine tofauti na mke wangu tafadhali, lakini itakuwa bora sana.
Natamani ingekuwa hivyo Shem. Natamani sana tuzungumzie mada tofauti. Lakini mimi naumia. Inaniumiza sana kuona mambo anayokufanyia mke wako. Yaani hata mimi mwenyewe binafsi siwezi kumfanyia vile bwana Jimbika. Mkeo anafanya mambo ya ajabu, mambo ya aibu, anafanya ufedhuri. Lakini wewe shemeji yangu umekaa kimya. Sidhani hisi sio bure, shemeji yangu utakuwa umelogwa. Shemeji umelogwa. Hebu amka kwenye usingizi uliopo. Amka shemeji yangu.
Shemeji, mapenzi ni siri, alafu mi sioni kama kuna tatizo mimi na maisha tunaishi mimi na mke wangu. Mimi naona kiukweli yako sawa tu. Sasa sijajua unasema mimi nibadilike, sijui mimi shemeji sijarogwa, niko sawa shemeji yangu.
Nacheka kama maziwa. Shemeji, najua utaweza kuona uko sawa kwa sababu macho yako yamefungwa. Amka kwenye usingizi mzito uliopo. Na mimi kila kitu utakiona ninachokuambia shemeji yangu. Shemeji amka.
Basi akija Jimbika utamwambia anitafute, maana tuna vitu vingi sana vya kufanya. Shem, acha niende.
Ah, Shem karibu.
Usisahau kumpa ujumbe wangu.
Nitamfikishia usijali. Maskini. Mkaka mzuri mpole, lakini ndo kaishapigwa zongo, haoni hasikii. Mwanamke mwenyewe kahaba.
Ehe, wewe malaya, nini utachokufuatilia mambo yangu? Unataka nini? Maana hunipumzishi. Unataka nini kwa maisha yangu wewe?
Dada, naomba njoo taratibu eh. Yaani leo nimetulia, sihitaji kugombana na mtu. Masharifu wangu wametulia kabisa. Sihitaji ugomvi na mtu yoyote. Sawa? Naomba usiniamshe masharifu wangu leo, hataki shida.
Wewe una masharifu eh? Mimi nina makata dada, na Maimuna. Hapa subiani ndio ipo kichwani. Akipanda wewe makata nitakukatakata. Hey, yaani dada naomba ukome kabisa kunifuatilia.
Haya dada, suna makata. Naomba huyo makata apande. Alafu sasa unikatekate. Pandisha huyo makata anikatekate na kusubiri.
Hivi unataka nini we dada? Ni lini utatulia kwenye ndoa yako, ukapambana na maisha yako, ukaacha kunifuatilia ili na mimi niishi kwa amani? Sina amani asubuhi, sina amani mchana, sina amani jioni. Kutwa mnanisakala. Mnanisakala kitu gani? Alafu ulivyomwambia huyo tumbuzu lilokuja hapa nyumbani kwako ukalipa mashtaka, si ndio ukaliambia lije litanifanya nini? Jitu lenyewe limeshajichokea, litanifanya nini? Litanifanya nini mimi?
Mimi nitaacha kukufuatilia wewe siku nitakapoona kwamba umejirekebisha, umeacha tabia zako unazozifanya. Mwanamke una heshima, una adabu, unafanya mambo ya ovyo. Hivi wewe muonee huruma mmeo? Una nini wewe? Umefundwa na nani wewe? Kungu yako nani? Na sidhani kama wewe umefundwa. Nahisi wewe ni msungu kwa unaoyafanya. Hayafai hata kuelezeka.
Nilichokigundua kwako wewe, mume wako itakuwa hafanyi kazi vizuri. Wewe una kichupa kimejaa. Kwa hiyo dada, mimi sio mkoboaji. Katafuta wakoboaji huko wakuridhishe. Hizo sio kazi zangu. Mimi ni kutoa tu burudani kwa watu wengine, sio kwa ajili ya kukoboa watu.
Dada, naomba unisikilize tena, uweke akilini. Naomba punguza ukali wa maneno. Hapa upo kwenye himaya yangu, upo kwangu, kumbuka. Nina uwezo wa kufanya chochote lolote, na sitokee mbwa yeyote bweha yeyote kunifanya chochote mimi. Sijui unanielewa? Toka kwangu,
Mmeshindikana nyie. Yaani wewe na mume wako hampo vizuri kiakili.
toka kwangu.
Maumivu ya mapenzi, moyo
Hayo mdomo mbona umeusundisha hivyo?
Sio malaya Mfulu. Yaani amekuja kwenye himaya yangu, anakuja kunidhalilisha kwenye himaya yangu.
Mara yake Mfuru.
Sio bwana anayejiita ni mke wa Mfulu, naye anaona kwamba kapata mke, kumbe ni malaya tu. Hakuna asijue mtaani hapa.
Haya, shida ni nini?
Yaani unajua amekuja hapa kaongea maneno mabaya sana, kaongea maneno machafu ya kunidhalilisha. Aniambia kwamba eti wewe mume wangu performance yako ndogo. Ina maana unataka kuniambia yule Ashala na ashaona performance yako wewe? Aishatembea naye akajua performance yako iko vipi? Aniambia mimi nina kichupa eti kimejaa eh.
Sasa mpaka hayo yote yanatokea hivyo, kuna ugomvi gani hapa kati ambao mimi siuelewi au ni shida zenu tu binafsi?
Ugomvi utoke wapi? Ugomvi utoke wapi? Hakuna ugomvi wowote zaidi ya huyo malaya tu na mambo yake ya ajabu ajabu. Kwanza mume wangu kuna vitu vingi ambavyo mimi sijawahi kukwambia. Alishafikia hatua ya kusema kwamba mimi na wewe tutoke twende kwa mume wake Mfulu tukaolewe.
Sasa nisikilize. Naomba nisubiri hapo hapo.
Maumivu ya mapenzi, moyo kipenda ndo kabisa umeshaugua kukwacha.
Hodi. Hodi. Zai. Hivi wewe shemeji, unajua nilikuwa nakuheshimu sana, lakini heshima yako umeivunja. Yaani kutoka kwa mwanamke mwenzio mpaka kufika kwangu umeivunja heshima yako pakubwa sana. Wewe umejuaje kama wewe si perform vizuri kwenye ndoa yangu? Umejuaje mke wangu kama ana kichupa? Unakopago pembeni wakati wa tendo? Naomba unisikilize kwa makini. Kama una matatizo yako binafsi wewe na Chumi, naomba mnyamalize nyinyi kama nyinyi wanawake, msinishirikishe kwenye korabo yenu. Sijawahi kukuvunjia heshima na sitaki kuvunjia heshima. Hilo kihitaji ni dakika 0 kuivunja.
Tena wewe mwana Izando nilikuwa nakutafuta, mchambia stili waya wewe. Hivi unashindwa kukaa ukatulia na mke wako kwa nyumbani kwako, mkafanya maisha yenu, mnakaza kunifuatilia mimi. Mnachonifuatilia kitu gani? Hiyo nguvu ile kutoa huko ukaja hapa ukazoza. Ungeitumia hiyo nguvu kukaa na mke wako huko chumbani kwako ukatengeneza ndoa yako. So unakuja tu hapa unaanza kulopoka lopoka. Mambo yangu mimi hayakuhusu. Huyu bwana niachie mimi. Huyu ni mwanaume wangu mimi, nyie hayawahusu.
Tulia wewe na mumeo ndani, mpe haki zake yule kaka wa watu, aepukane na matatizo. Wewe ndio chanzo cha matatizo yote haya yanatokea kwako. Wewe unajikuta nani wewe? Tena wewe mganga unayemtumia, mwambie aongeze bidii. Akizubaa kidogo kiachika ndio huolewi tena.
Narudia tena. Hapo baba, hiyo nguvu unayoitumia hapa, nakushauri kakae na mke wako ndani kwako, utengeneze ndoa yako. Lakini acha kunifuatilia mimi, mume wangu niachie mimi. Wewe unataka nini? Mnataka nini kwenye maisha yangu?
Dunga mawe. We ni mdungaji sana Dunga. Ila Dunga bwana, unajua katika maisha acha kuwa na tamaa, kutamani vitu vya watu mbaya sana. Ila we Dunga, wewe unaonekana unatamani mali ya watu. Siku zote kuna amri inayosemaga kwamba usitamani mke asikuwa mke wako, ila bwana wewe Dunga unatamani mke wa mtu.
Kwani wewe unaga mambo ya kufanya mwanangu?
Mimi vya kufanya navyo vingi sana, na hii moja wapo mpaka nimefanya. Nafanya kazi nyingi sana ndugu yangu. Mimi nauza makopo, nafanya kazi biashara mbalimbali, nauza ugoro. Kwa hiyo kila kazi na ipe moja wapo ya kazi yangu. Niache nifanye kazi yangu.
Sasa hii nakushauri iache.
Siwezi.
Ni bora usakate bolingo.
Ah, kusakata rumba. We. Swala ya kusakata rumba msondo ndugu yangu nimeanza kitambo sana. Sasa huwezi ukanishawishi nikaache kirahisi rahisi na kizembe namna hiyo. Umeelewa vizuri? Ila mimi nakushauri tu ndugu yangu. Acha kutembea na mke wa mtu.
Wewe hizi habari za mimi kutembea na mke wa mtu umezipata wapi?
Ndio. Ah, Dunga. Mtu anakunyima tonge, hakunyimi maji. Mimi nimepenyezewa nyepesi nyepesi kwa bwana Dunga Mawe anatembea na mke wa mtu. Sasa ndugu yangu, moto utakuwakia bwana. Mzambi.
Si tunafanyiana biashara, ile ni biashara, mimi nanunua yeye anauza.
Nani anauza nanunua? Sijaelewa hapo.
Kwani tunamzungumzia nani?
Nani? Yaani mke mfuru anauza nini?
Wewe unazungumzia kipi?
Ah, acha masa anauza nini? Wewe unasema anauza wewe.
Anauza utamu.
Anauza utamu. Bei gani?
Makubaliano yenu sasa.
Mke mfuru anauza utamu. Ndugu yangu, hii fursa siwezi kuichezea hiyo. Kwa hiyo bei makubaliano au sio? Dunga, takupigia simu. Zaina, mke wa mfuru. Ah, Zaina wa mama, Zaina wa mama, Zaina wa mama, Zaina wa mama, Zaina mama, Zaina wa mama, Zaina mama, Zaina wa mama, pam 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 pam, Zaina wa mama, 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 Zaina mama, Zaina wa mama, Zaina mama, Zaina mama, Zaina wa mama, pam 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 pam. Ah, Zaina. Yaani nikitazama mdomo wako natamani kama kulamba. Yaani kitazama kwanza, angalia miguu yako. Mtoto na kucha nzuri, kucha zinawaka waka. Cheki unyayo. Jamani. Unanichanganya Zaina. Mtoto umetulia. Cheki pua. Yaani pua kama inaniita vile. Yaani kama ndo mimi ndo navuta harufu ya pua yako. Mtoto mrembo. Cheki nywele. Nywele zimesimama kama mishipa ya mbigili. Ah. Wanasema siku zote mtoto wa kike ni pambo. Basi wewe umepambika. Mtoto kama mdoli. Mimi naamini Mfuru. Mfuru ndo kwa kutendea haki wewe. Yaani kuna vitu anavikosea Mfuru. Utakuwa umenielewa vizuri. Sasa basi, nisiende mbali sana. Zaina, mimi nimekuelewa. Ya, mimi nimekuelewa, nimekufia. Nimekupenda. Njoo kwa mnyamwezi hapo kwa Mpogoro. Unaonaje? Na mvuto, I'm handsome boy. Maisha tu haya. Niko vizuri. Alafu pesa hapo ndo zimelala.
We baba Kadebe, mimi Zai, hata kama nafanya ujinga wote siwezi kuishia kwako.
Hujakosea, hujakosea. Unaweza tu kutembea na mimi wala kuna shida. Mimi sina shida na wewe. Unaweza kutembea na mimi, kwani sababu iko wapi?
Hapo kuanzia juu mpaka chini umevaa 10,000.
Ala.
Tena kwa hisani za watu. Kwa pesa gani ya kunipa mimi?
Zaina, siku zote mwanaume kunuka kwapa au kunuka shombo ni wanaume. Ukiona mwanaume ananukia nukia huyo shoga. Mwanamke eti mwanamke. Mwanaume ananukia vipi bwana kama mwanamke? Mimi lazima ninuke jasho, naonekana piga kazi. Ndio sifa ya mwanaume kutoka jasho. Alafu nikwambie tu Zaina, mimi pesa ninazo za kukufanya wewe mtoto wa kike ukaona dunia kama hii, kama uko juu ya bahari, juu ya bahari. Uko juu ya dunia au sema mbingu ya saba. Nazo pesa nikikupatia milioni 10, vipi hatuondoki mama?
Pesa? Wanaijua pesa wewe? Hapo ulipo unanuka shumba la samaki, yani mpaka najionea kichefuchefu. Shukuru tu vile nakujua, ndio maana nimesimama hapa nikusikilize, nikajua unaongea kitu cha maana. Pesa, yani hata kama ungekuja na milioni 10 nisingekutaka. La! Hata uvumiliki kuangalika.
Yaani wewe milioni 10 unachukuliaje? Alafu kwanza nilikuwa nakujaribu tu wewe. Yaani kwanza nikikutazama tu wewe, jinsi ulivyo muonekano wako wewe. Ah, buku. Yaani wewe buku unaondoka. Na kwanza hiyo buku nimekupendelea sana jelo. Tena kama jelo kama nitakuwa kama labda nimenani sana, nimekupendelea sana. Wewe ni bure tu mtoto wa kike wewe. Alafu kwanza wewe una hadhi wewe ya hiyo shilingi milioni 10, hadhi hauna. Hadhi ipi uliokuwa nayo? Kwanza itazame kwanza. Mtoto ueleweki mbele wala nyuma. Yaani upo upo tu kama ueleweki.
Ukitembea chini mpaka pana nini, panafanya taka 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 taka. Mtoto wa kike una magaga. Alafu kwanza umejamba wewe, hebu unaondoke hapo, unanuka. Okay. Mfuru. Nakuona. Nakuona bwana Mfuru. Naona umetulia. Vipi? Mke wako yupo ndani huko? Mke wako yupo?
Na yupo.
Ah bwana, sina muuliza nipata maji ya kunywa. Yupo?
Wewe mpumbavu ni.
Sawa, tuachane hayo bwana. Unajua bwana Mfuru, wewe ndugu yangu upo, lakini hauna macho ya ziada, hauna maono. Mimi nina maono. Sasa kwa taarifa yako tu nikwambie tu, lazima ukae ushtuke. Mwanaume sio nakaa tu, kuna vitu ambavyo vinaendelea wewe hujui. Unajua wewe huna mke. Wewe huna mke, umekosa mke.
Moja kati ya kitu ambacho natamani sana, usije ukavuka mipaka yako kumvunjia heshima mke wangu. Nampenda na ndio maana nimemuoa. Kwa tafadhali kabisa, acha upumbavu katika familia yangu. Mambo ya mimi dili na mimi na sio mke wangu. Tafadhali Kadebe.
Ah, ndio maana nimekuja kuzungumza vitu vya mke wako. Yaani, kwanza mke wako anadharau sana. Ananidharau mimi. Yaani mke wako ananitongoza mimi. Alafu mbaya zaidi, anataka kunipa shilingi 30,000. Yaani ananitaka, alafu kwa dharau zake anataka nipe 30,000. Kweli? Mke wako mimi kunipa shilingi 30,000. Yaani at least kidogo angesema bwana Kadebe na shilingi 500,000, labda milioni 1. Ningemfikiria japo kwa umbali. Lakini kuniambia ananitaka alafu anipatie shilingi 30,000. Hizi ni dharau kubwa sana. Mwambie mke wako anikome.
Kwa hiyo unajiuza.
Pesa inazungumza bwana.
Sawa, mimi na rafiki yangu yuko Oman.
Ndio.
Huyo rafiki yangu wa Oman anatafuta mtu.
Ah, haya ndio maneno Uarabuni huko. Mimi bwana, kwanza Uarabuni huko ni maisha mazuri. Umeelewa vizuri eh?
Kwa siku mmoja anatoa milioni 3.
Sasa mwambie huyo rafiki yako, mimi sio siku moja, hiyo milioni 3 mimi nakaa mwaka mzima. Nafanya kazi ya kumhudumia yeye tu. Nani huyo? Nani huyo? Mtoto wa Kiarabu. Jina lake nani mtoto wa Kiarabu?
Anaitwa Jackson.
Sijakuelewa. Unamaanisha nini? Jackson. Ah, Mfuru. Tunakoseana adabu au sio? Tunavunjana heshima, si ndio? Sawa. Akanunua mimi. Unamaanisha nini? Pumbavu wewe. Mchezi.
Zai. Njoo.
Maumivu ya mapenzi, moyo kipenda ndo kabisa umeshaugua, kukwacha.
Kaa, nataka nizungumze na wewe.
Tunazungumza nini bwana? Mimi nimeshajichokea, nataka niende zangu ndani nikapumzike. Tunakaa tunazungumza kitu gani?
Mimi ni mume wako, nakwambia kaa, nataka nizungumze na wewe.
Mume jina wewe. Mume unaweza kuwa mume wewe. Nakaa basi. Tu nikusikiliza unachotaka kuongea basi, lakini sio kwa heshima ya mume. Mume kitu gani? Mume picha, mume nini? Mume jina. Hebu ongea bwana, mimi niende zangu kapumzike.
Hivi kwa nini unapenda kunidhalilisha? Basi nipe thamani yangu, ithamini pesa yangu. Nimekutolea mahari, kumbuka. Lakini kila siku ya Mungu wewe ni kunidhalilisha, kunidhalilisha, kunidhalilisha. Kwa nini?
Yaani mpaka nachoka. Nikitoka huko nje tafrani, nikirudi nyumbani nipumzike tafrani. Yaani kama watu mnakuwa mnaungana hapa katikati siwaelewi. Mnataka nifanye nini nyie waja? Eh? Kuna muda natamani nitengeneze dunia ya peke yangu. Nikae huko niwe na amani. Ni lini jamani mtanipa amani?
Lakini lazima utengeneze mazingira ya kutengeneza heshima yangu. Wewe ni mke wangu. Fanya mambo yako yote. Mimi mbona nimekubali kwa sababu wewe ndio umeyataka haya mambo. Sasa unatoka hapa uende kumtongoza Kadebe. Kweli unaamua kunidhalilisha kiasi hicho? Umeamua kufanya huko kote. Hayakutoshi mama, mpaka uje kufanya mtaani. Mtaa ambao nilikaa kwa muda mrefu na kutengeneza heshima yangu, leo unakuja kuibomoa. Kwani unapenda kunidhalilisha mke wangu? Kwa nini unapenda kunitia aibu Zai? Kwa nini lakini?
Yaani wanaume wote hao wenye pesa zao niache kuwashughulikia wao, niende nikamshughulikia yule? Yaani mwisho wa siku niishie kwa yule mjalana? Sio kweli. Yaani siwezi. Sasa ba, wewe Kadebe si ndo kaja hapa nyumbani kwangu. Kasema mimi nimemtongoza. Nanyanyuka saizi naenda kwa Kadebe. Atakuja kukusimulia kilichojiri.
Zai.
Koma we.
Ataja kukusimulia tena.
Wezai.
Maumivu ya mapenzi, moyo ukipenda ndo kabisa umeshaugua.
Kweli mama umezidiwa. Yaani umeamua mpaka kunifuata magetoni. Swaga zimekukorea, umewasha monteni kwa kukune.
Njoo hapa wewe mwana Isaya wewe. Mimi nije geto kufanya nini? Sipendagi mambo ya kipumbavu, umeshasikia? Hivi ni kwa nini ni mara ngapi nimekwambia tena na mimi? Mimi naweza kukutongoza wewe? Mimi ninaweza kukutongoza wewe, nikutongoze kwa lipi wewe? Hata nipewe bure nyambu nyambu wewe, niachie wewe dunia nzima. Yaani siwezi kutembea na wewe. Puh!
Jamani, jamani, naona la, naona la. Nipige tena. Aya, aya, aya.
Tena unikome. Mshamba mmoja wewe. Tena ukome, unikome. Yaani mimi sizoea kama ulivyozoea wewe ujinga wenzio. Nitakuja kukuitia kikundi kije kikushughulikie.
Wewe leta kikundi chochote. Mimi shughuli ndo zangu, au sio bwana? Kigoma cha Kizaramo, cha Kimakonde, cha Kihaya, cha Kipogolo Sangula. Mimi niko vizuri nacheza tu. Maise, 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 maise. Maise, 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 maise.
Una akili wewe.
Jamani zai.
Maumivu ya mapenzi, moyo ukipenda ndo kabisa umeshaugua. Kukwacha siwezi baby, ni machozi kutwa nalia. Punguza wivu mama, mimi nakupenda.
Jimbika, kati ya watu, we ni mtu, tena ni mtu wa watu. Ila nakushangaa Jimbika. Tia nia bwana, kuwa hata mbunge, diwani, hata mjumbe wa viti maalum. Unafaa.
Hivi wewe Kadebe, hivi unajua kama unatuzalisha wanaume wenzio?
Kwani nimekuambia wa kike?
Hivi hayo matendo yako na jinsia yako vinaendana?
Unajua binadamu ni kazi, na kazi mwisha kazi.
Hayo matendo unayoyafanya na hizo tabia zako, kama shida ni njaa, sema tukusaidie wanaume wenzako.
Mwili haujengwi na matofali. Mama nani? Mama Jimbika. Umepata mwanaume, wewe ni kidume. Anajua kutenda kazi. Anafanya kazi kweli. Na kuona mtoto umempendezesha. Ananiwekea. Nimekaa hapa nikajua kwapa la panya au la mbuzi, kumbe mtu.
Wewe unaona kuna vikombe vingapi hapa? Vikombe viko viwili, mimi na mke wangu. Nakuja tena hapo hapo. Bajeti yetu ya leo unaijua?
Jimbika, unajua mimi mpenzi sana vitumbua. Napenda sana vitumbua. Haya maandazi nakula basi tu. Kwa sababu ni vile tu, ila leo haitaki kabisa. Mimi bwana vitu vyangu, mayai, chapati. Mimi sitaki mniseme hapo, Kadebe alikuja hapa akaona maandazi akakataa kula. Mimi sitaki lawama.
Taratibu nadondoshea mate.
Mate, umeona? Umeona mate yangu? Alafu hii chai mbona kama nukia ugoro? Umeweka kiungo gani? Chai kama mkojo mbuzi mbuzi. Yaani ipo ipo tu, yaani kubeli sikubeli. Mama, jitahidi kumpikia mmeo vitu vinono. Umeelewa vizuri? Yaani chai na koroza hapa kwenye koromero. Una maji baridi.
Maumivu ya mapenzi,
Nilikuwa nataka unisaidie energy. Then
Asante sana, utakuwa na kondom? Haya, naomba nisaidie.
Condom tena?
maumivu.
Hebu ngoja kwanza. We kondomu unaichukua saizi ni ya nini? We mke wa mtu, kondomu ya nini Zai? Mbona unapenda kunidhalilisha? Kondomu unaenda kuifanyia nini sasa hivi?
Hivi wewe unataka nini? Nakuuliza wewe unataka nini? Eh? Yaani unataka kujua kondomu au unataka ulete shoba huyu dada akona nayo mwamba? Eh?
Kumbuka mimi ni mume wako. Alafu katika vitu ambavyo sivipendi katika maisha yangu kama dharau, hiyo ni dharau Zai. Unachukuaje kondomu saizi? Kondomu una matumizi nayo gani? Wewe ni mke wa mtu. Zai, tumia akili, usipende kunidhalilisha, inatosha sasa. Kondomu za nini?
Hii kondomu naenda kutumia na wanaume, unajua matumizi ya kondomu. Tena naomba ukome. Yaani ukiona niona usileta shobo. Wewe kimekuleta dukani, fuata kilichokuleta hakijakuleta Zai. Si unanielewa vizuri? Acha ashua baba. Hilo ashua la mtonga majadafu kuoshia dona mimi ndo sitaki. Hizo shobo zako sizitaki na sizipendi. Si unanielewa vizuri? Alafu neno mke mke mke. Nenda katafute vigoma, matarumbeta, pita mtaa kwa mtaa, tangaza Zai mke wangu. Si umenielewa? Usione nipigie mimi kelele. Nina mambo mengi ya kufanya, alafu nina vitu vyangu, alafu nina mitikasi yangu. Kwa hiyo unavyoniona kaa pembeni, usikae kwenye njia zangu. Nikome mwana Isaya wewe.
Maumivu ya mapenzi, moyo kipenda ndo kabisa umeshaugua, kukwacha siwezi baby, ni machozi kutwa nalia, punguza wivu mama, mimi nakupenda sana, wanatutenganisha jamaa, ila.
Wewe bulldozer! Nini umenipama na kitu gani? Wewe mwanamke nakuuliza. Wewe unanigonga mimi? Ah, unanigonga mimi? Nakuuliza unanigonga mimi? Umenifanyaje? Ah, Zai, umenifanyaje? Wewe wakunipiga mikikumbo. Ah, wakunipiga mikikumbo. Hey, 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 nini? Nakuuliza mwanamke nini wewe? Angalia hizo ulivyo. We. Huu ni ushahidi tosha kabisa huu. Hey jamani, kondomu. Hey. Hii si ya kufanyia umalaya hii. Ah, nakuuliza wewe. Unaipeleka wapi?
Kadebe nipe mimi niende. Unajua nachelewa. Nipe kondomu mimi niende bwana.
Ina maana siku hizi wana mfuru mnatumia kondomu. Hamwaminiani, kulana vinyama. Nyanganya, hamwaminiani eh? Nakuuliza hamwaminiani? Ngoja nikamuulize mfuru. Tabia ikaanza lini hiyo?
Yaani huyo mfulu ndo nani? Yaani huyo mfulu ndo ataniambia nini mimi kuhusu hiyo kondomu? Eh? Nipe bwana mimi niende, nachelewa. Kadebe nini? Ah.
Ngoja nikathibitishe na kumuuliza.
Kadebe, Kadebe njoo. Njoo bwana Kadebe. Sikia nikwambie Kadebe. Unajua wewe ni kijana handsome hapa mtaani, mtaa mzima tunakuelewa Kadebe maarufu eh? Eh? Kadebe, bila wewe si hatuwezi kwenye huu mtaa Kadebe, eh? Basi wewe unanigea hizo unanigilia kondomu Kadebe, kuna bingo moja nimelitega huko, eh? Yaani nataka niliwae wewe nipe. Nikitoka kwenda kulinda.
Ah, sasa ngo tuelewane, au sio? Ukitaka mimi tumalizane. Tukaitest mimi na wewe. Tukajaribu kidogo. Mambo yetu kidogo eh.
Yaani mimi na wewe niende na wewe wapi? Sijakuelewa. Mimi niende na wewe wapi?
Geto.
Una haya wewe, yani mimi siwezi kuondoka na wewe. Yaani hata dunia ingesimama namna gani mimi kuondoka na wewe sio kweli. Yaani siwezi kwenda na wewe popote. Nipe hiyo kondomu niende. Yaani hizo habari za mimi kuondoka Sugeto sio kweli.
Nikakupe vionjo wewe, nikakupe vionjo vya kipogoro wewe. Eh, vionjo pa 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 pa. Wewe hutaki mama.
Nipe bwana ni nini? Mbona unakuwa unataka nikubembeleze kubembeleze kitu gani muda wote?
Wewe si hutaki. Mimi mali hiyo. Sasa kwa taarifa yako, nenda bafuni. Au sio wanachukua picha yako, sinayo hapa. Nagonga kopi namaliza kama kawaida. Wazungu wale.
Wewe Kadebe wewe. Hasa unapata faida gani ukienda nayo? Wewe Kadebe.
Okay. Ah, Mfuru! Awe, awe baba, awe, awe baba, awe mama we, ungekuwa ungefanyaje? Awe mama we, ungekuwa ungefanyaje? Awe mama wewe, ungekuwa ungefanyaje? Awe mama wewe, ungekuwa ungefanyaje? Awe mama we, ungekuwa ungefanyaje? Ah, mwenzako unalala chini, mke wangu kitandani, we parampara pampa pampa para para pampa. Yaani afadhali Mfuru nimekuona. Unajua siku zote wanasema uvae viatu ili uishi na watu. Uishi na watu ili uvae viatu. Ila kuna mtu ananichanganya sana hapa, hana utu. Yaani mimi Kadebe, yaani mimi wakula mandazi yenye pulizo. Yaani mandazi yanaputwa, yanapwampwampwa, mimi wakula mandazi ya hivyo kweli? Leo imeniuma sana sana sana. Kiukweli Jimbika siwezi kumsamehe. Ana roho mbaya sana mke wake.
Hivi Kadebe unapata muda wa kufua nguo zako?
Nanuka au? Ah, nanuka.
Nakuuliza nanuka. We, mimi muda kufua naupata wapi? Mimi mwanaume kidume wewe. Kwa sifa ya mwanamke kunuka papa. La. Sifa ya mwanaume ni kunuka kwapa. Sasa inawezekana vipi mimi ninukie nukie? We vipi wewe? Mi kidume wewe. Lazima ninukie ng'onda.
Kadebe, usijaribu kunitangazia ubaya hapa mtaani. Yule ni mke wangu, alafu ile ni halali yangu. Nina uwezo wa kufanya kitu chochote. Brother, wewe ni mwanaume wa design gani? Mbona unashindwa kufanya mambo yako na unaendekeza kufuatilia vitu vya watu brother?
Sasa kama mke wako anafanya mambo ya ajabu ajabu, ajifiche sasa, ajifiche. Mimi naona nashindwa kuvumilia. Mimi nikiona mambo kama yale, ubaya ubwela. Mke wako anatembea na kondomu. Mambo hizi kondomu napeleka wapi? Tena bahati mbaya kazidondosha, nimeziokota. Oh, naenda kuzitesa. Twende ukajaribu na mimi. Akanikimbia akasema okay, hizi nampelekea Mfuru. We.
Kadebe, mtu anapojaribu kukuheshimu tengeneza heshima yake. Usinivunjie heshima yangu kwa mke wangu. Sawa? Kama umeiona na kondomu, kwa nini uende kumtangazia? Kwa nini uende kusambaza? Unasambaza unapata faida gani? Unalipwa.
Wewe ndio mpumbavu, unaliwa. Wewe unaliwa, mke wako analiwa, watu wanamtafuna. Kudadadekwe kakaa tu hapo kiolela olela. Sasa kaenda kutafuna huko, unajua? Niache mimi niondoke. Sio mpumbavu. Wewe sio mpumbavu. Mimi nakwambia ukweli, nakwambia ukweli. Wewe unataka kunielewa. Naenda wapi asubuhi? Mbona kama sieleweki? Yaani sina mbele. Wala sina nyuma. Ngoja nitafakari kwanza. Niingize madini. Bwana kweli ngozi nyeusi. Tuna nuksi. Yaani amka tena sina. Yaani nimeamka kama jinsi nilivyo nizaliwa. Afadhali nimevaa nguo. Lakini ngoja kwanza. Kumbe shapata njia ya kupata hela hapa kwa haraka haraka. Zai jana nilimpola pochi. Sasa hili pochi ndo dili. Nachukua pochi lake namfuata Zai. Zai mama, naomba nisamee. Mama nifanye aishe. Kama kuna chochote kitu mama, basi naomba nisaidie. Naweza nikatoboa siku ya leo. Alafu jua Zai jua mtu sana, ile namkoza kwanza basi tu yani, kwa sababu ndo vile tu Zai naye mambo mengi. Anapenda sana kutoa nyambulino ovyo. Ngoja nichukue pochi nimpelekee. Nimepata wazo. Ngoja. Zai bwana. Mambo mengi. Hilo pochi nalo zito zito. Kweli. Afu sijakagua ile pochi. Ngoja niangalie, mbona zito zito hili? Joto kiko na mambo. Sijalikagua jana, sijalikagua ili. Ngoja. Siwe mjinga. Unajua unaweza kapishana gala mshahara eh? Na mimi huwa nikinusa huwa sikosei. Najua kabisa humu kuna kitu humu. Ngoja. Ngoja. Kola. Kola. Ndio nafungua hivyo, ndio nafungua. Kola. Kola. Imekubali. Imekubali. Ehe, hiyo hapa. Wow. Bwana, kumbe kuna sehemu nyingine, kuna mdomo mwingine wa kufungua. Zai, afu kuna nukia. Inanukia, nini inanukia harufu hii? Wapa. Pa. Pa. Imekubali. Nini? Nilijua tu. Hivi uzai, hii ana akili kweli? Kumbe ndio maana alikuwa ananishupalia. Hii si boxing, hii si boxing. Afu inanuka. Ya nani? Pumbavu. Mimi nikajua kuna pesa. Au sio bwana, tunagala mshahara. Kumbe mshenzi. Ngoja, ngoja atanitambua.
Pumbavu. Mimi nikajua leo nimeamka vizuri. Kumbe nimeamka vibaya, nimeamka na boxer. Huu ni mkosi, nuksi, mikosi mtupu. Na nuksi harufu ya mwanaume zangu. Hii itakuwa mfuru au kipara? Itakuwa dunga, si dunga, maana eleweki yule, mara jimbika, mara dunga. Sasa ngoja. Mfuru. Nakuona tu Mfuru, nakuona tu. Unanikanika au sio bwana? Yaani Mfuru bwege sana. Umekakaa upo tu, upo tu. Yaani wewe kufua nguo. Mbaya. Hiyo mbaya tena sana. Yaani mke wako anatakiwa ndo afue, aanike, lakini wewe upo upo tu. Kwanza mke wako yuko wapi? Nakuuliza, mke wako yuko wapi bwege?
Ametoka.
Yupo. Sasa nikwambie tu kwa taarifa yako. Nakupa hivyo kibao chako pumbavu. Mke wako jana usiku amelala kwangu, kwa taarifa yako. Usiku mzima mke wako. Acha kunyamazisha wewe. Umeona hii sipo yake? Sipo yake, ushahidi. Wewe ujiongezi. Oh, Kadebe, mimi Mfuru anikolezi. Okay, basi sawa. Njoo nikoleze mtoto wa Kipogoro. Bwana. Nikampa uno tu, umu tu, umu tu. Na ushahidi nao. Umeona? Umeona hii? Nanuka. Mtoto huyo. Jifutia futia. Ujiongezi Mfuru yani. Mfuru, umenikojolea au?
Wewe mjalana wewe. Wewe ulilala na mimi usiku? Nakuuliza wewe ulilala na mimi usiku au unakuwa unajichekesha chekesha nani vitu vya ajabu? Yaani wewe unakuja nyumbani kwangu unatamba kwa tamba zako. Hivi unanijua vizuri? Eh? Mimi naweza kulala na wewe? Mimi ninaweza kulala na takataka kama wewe? Nakuuliza naweza kulala na takataka kama wewe? Eti mume wangu mimi nimelala wapi?
Mfuru, mimi nikuuliza, Zai yupo wapi? Wewe kumbe Zai yupo nyumbani? Kumbe.
Kiasi mmoja. Unaniudhi wewe? Eh? Kwa nini? Kwa nini unapenda kunifuatilia? Yaani hata kama ningepewa bure, hata kama nyama nyongeza, siwezi kutembea na wewe na siwezi kulala na wewe mbwa wewe. Kwa kipi hasa mpaka nije nilale na wewe?
Kwanza nashukuru sana kwa kunimwagia maji. Nilikuwa natafuta mtu wa kunimwagia, au sio bwana, kuniogesha. Mtoto na mahaba. Ngoja nivue unimalizie kuniogesha. Leta sabuni mama. Leta sabuni. Leta sabuni uniogeshe.
Sabuni hapa ni kwa babako, eh? Nakuuliza kama unajua sio kutamba mjalana wewe. Tani mmoja wewe. Wewe, sina kwambia kuhusu haya matakataka kuja nyumbani kwangu. Wewe! Hivi ni mara ngapi nimeshakwambia? Huyu kaja mara ngapi kueneza huo umbea hapa? Eh? Mpaka leo sasa naweza kuongea mambo ya uongo, ndio utamwamini? Ndio utamwamini?
Mimi nilikuwa nafurahi kuona haya nani ulichokifanya kwa sababu amezidi sasa. Sasa mimi makosa yangu yapo. Mimi nimemleta Kadebe hapa.
Inachekesha eh? Umecheka. Mimi kudhalilika imecheka. Mimi kuambiwa nimelala kwa Kadebe imecheka. Wewe.
Zaib niache bana.
Nikuache nini? Nikuache nini? Nitakumalizia na wewe. Ay, nenda kafue. Kwenda kufua. Kwenda kufua kule. Ala. Kakukanyaga mimi.
Maumivu ya mapenzi, moyo ukipenda ndo kabisa umeshaugua, kukwacha siwezi baby, ni machozi kutwa nalia, punguza wivu mama, mimi nakupenda sana.
Na hasira sana. Binadamu sio watu. Kweli uishi na viatu, uvae viatu. Eti uishi viatu. Uishi na watu, uvae viatu. Nimechanganyikiwa. Nimechanganyikiwa. Watu wabaya wana roho mbaya.
Hasa Bwana Kadebe, umeongea mengi sana, nimekusikia. Lakini cha kwanza kabisa, kwa nini umeoga na nguo?
Hapana, hapana, hapana. Sio hivyo bwana. Huyu ni Mfuru, Mfuru. Mimi katika pita pita zangu, au sio bwana? Sasa pale kwao nikaona kuna ugomvi mkubwa sana. Kwenda kuangalia, kumbe Mfuru na mke wake wanapigana. Kwa roho yangu nyepesi, ilivyokuwa ina roho nzuri, sina roho mbaya, nikaamua kuwagandamua.
Kuwanyamazisha, kuwachanisha, lakini hawakunielewa. Mfuru bwana akanimwagia maji mwa mwa mwa, nimelowana, nimelowana mpaka kwenye mbururu.
Kwa hiyo Bwana Kadebe, unataka kuniambia kwa hiyo Mfuru kakumwagia?
We, acha mambo yako. Akanimwagia nini?
Sikakumwagia maji.
Akanimwagia maji ndiyo, akanimwagia mwa mwa, nimelowana mpaka kwenye mbururu. Kikweli na maini, yaani Mfuru na maini sana, ana roho mbaya sana Mfuru.
Kwa hiyo Mfuru amefikia hatua ya kumpiga mke wake?
Zai anateseka tena, alikuwa anamnyonga kama kuku, anamnyongoa anamnyongoa. Zai kageuka tu upande upande, alikuwa anakata roho. Mimi kwa roho yangu tu nilikuwa namsaidia, lakini Mfuru akaona mimi hapana, animwagie maji. Roho inaniuma sana, kamuokoe Zai.
Jamani, unajua Bwana Kadebe, hichi kitu mimi kimeniuma sana. Alafu Mfuru mimi ni ndugu yangu. Kama anafikia hatua ya kumpiga mtoto wa watu kiasi hicho, alafu na wewe anakumwagia maji, haiwezekani. Yule mtoto ina maana anateseka sana.
Sana sana. Sasa Zai anateseka, hana lana ndoa yake. Mimi nachokuomba, nenda ukawachanishe Mfuru kivyake na Zai kivyake, la sivyo mtoto watu atakufa, ataenda jela Mfuru.
Mimi lazima ili swala nilisimamie kama dada. Mtoto watu asiteseke, na kabla sijaanza na Zai, mimi naomba nianze na wewe. Twende ili nikajua cha kumfanya mimi mwenyewe.
Mruko, niende wapi? We, nikafanya nini? Kama nimejitolea kwa roho yangu mbaya, eti roho yangu mbaya tena, kwa roho yangu nzuri kuwasaidia, lakini hawakuona fadhila zangu, wakaamua kunitendea kitendo cha kinyama, cha kunimwagia, cha kuniogesha maji. Mimi siwezi kwenda tena. Wewe nenda kawasaidie.
Kwa hiyo
Mimi siwezi. Kama nimejitolea, nimewasaidia, lakini hawakuona fadhila zangu, wakaamua kunimwagia maji. Niende tena kanitoe roho.
Maumivu ya mapenzi, moyo ukipenda ndo kabisa umeshaugua kukwacha.
Samahani.
Maumivu ya mapenzi, moyo ukipenda ndo kabisa umeshaugua kukwacha siwezi baby, ni machozi kutwa nalia, punguza wivu
Samahani. Samahani. Jomia.
maumivu ya mapenzi, moyo ukipenda ndo kabisa umeshaugua kukwacha siwezi baby, ni machozi kutwa nalia, punguza wivu mama, mimi nakupenda sana, wanatutenganisha jamaa, ila wewe ndo chaguo langu, chaguo langu baby.
Asante.
Mume wangu wapi tena saa hizi bwana wewe?
Mke wangu naelekea hapo mbele na rafiki yangu. Si unajua tena kumekucha.
Bora tu ungesubiri, nimetoka zangu dukani kupashanga hata vichai kidogo.
Takuja kula mchana tu mke wangu.
Sawa. Hamna shida, sasa mimi nitasemaje? Wakati wewe ndio umeamua sije.
Kidogo.
Sawa.
Sasa
Lakini mume wangu, hebu naomba ulifanyie kazi ile swala nililokuambia. Yule ni rafiki yako. Shemeji yangu anaangamia kwa kukosa maarifa. Yule mwanamke aliyokuwa naye sio sahihi kwake. Hebu tazama mume wangu. Mwanamke ametia aibu mtaa mzima. Mume wake ametulia, lakini kaja kumpa Mwenyezi Mungu, kaja kumpa mwanamke wa hovyo kabisa. Wewe saizi unatoka kwangu mume wangu hapa, mabusu kede kede. Kwako umetengeneza pako safi. Hebu msaidie, muokoe. Muopoe mwenzio.
mke wangu, hivi ni kwa nini wewe unamuonea sana Mfuru huruma?
Hebu fanya nilichokuambia mume wangu tafadhali.
Mimi nahisi wewe na Zai mna ugomvi wenu binafsi. Haiwezekani wewe kila siku mchukie Zai Zai. Kama sio wale ugomvi huo, basi ni wa siku za nyuma.
Mimi na Zai hatuna ugomvi wowote. Ugomvi wangu mimi na Zai ni tabia zake tu.
Sawa mke wangu, nimekuelewa. Nitafanya hivyo bwana. Jamani. Sawa. Hakujua ni mapenzi yale.
Naelewa.
Haya mke wangu.
Bye. Usichelewe. Haya.
Kaka, kaka, wewe ndio. Samahani kidogo kama hutojali.
Maumivu
Samahani kaka, lakini sijakusumbua. Ni mara pili leo tunakutana mimi na wewe. Nilikuwa natamani kufahamiana na wewe, kujue kama hutojali, lakini
Okay, naitwa Mfuru.
jina nzuri. Lakini unahisi hapo umemaliza kujitambulisha kwangu?
Naitwa Mfuru, nakaa kwa Mkwenyo.
Shukuru kufahamu. Basi nenda.
maumivu
Umenishika?
Ah, sorry.
ukipenda ndo kabisa umeshaugua, kukwacha siwezi baby, ni machozi kutwa nalia, punguza wivu mama, mimi nakupenda sana, wanatutenganisha jamaa, ila wewe ndo chaguo langu. Chaguo langu baby. Oh. Punguza wivu mama, mimi nakupenda sana, wanatutenganisha jamaa, ila
We baba. Ha? Ina maana unioni? Yaani mambo umeshayabananga. Sasa hivi unajifanya hujui chochote. Unanipita kama picha shwa.
Lakini shemeji, mimi kuna sehemu na wao, hata hivyo kulikuwa kuna kitu na posti, kwa hiyo sikuwa naangalia mbele.
Wewe tena utaona mbele. Unaanzaje kuona mbele na mambo umeshaburuza? Hivi wewe kaka unatafuta nini hasa? Eh? Cha kunitafuta mno eh? Yaani kunya umeshayanya mambo. Umeshindwa kuchamba na maji, sasa mimi nikuchambe na kigunzi. Si ndio unachokitaka? Si ndio unachokitaka? Eh? Alafu unajipita hapo unajifanya oh hujaniona. Huelewi chochote, si ndio? Eh? Sasa subiri nikwambie kitu kimoja. Swala la mimi kuachika kwa Mfuru, siwezi kuachika. Labda ukatafuta kwa ndugu zako sijui wakina nani uwalete waje kuwa wake wenza. Yaani mimi napokea mke wa kwanza, napokea mke wa pili, napokea mke wa tatu, napokea mpaka mke wa nne. Tena namuongezea extra wawili tuwe sita, lakini kila mtu acheze na pati yake asifike kwa zai. Si unanielewa vizuri?
maumivu ya mapenzi, moyo ukipenda ndo kabisa umeshaugua, kukwacha siwezi baby, ni macho.